We mzee bana, usikii huko hivyo pande za Palestine bana, hawa watu huko hivyo mazee wako na wasiwasi, na ile wasiwasi yenye wako nayo ni wanaona kama vita zinaweza endelea tena. Sa unajua hao mabazenga na Israel wamekuwa na ceasefire, na hiyo ceasefire ilianzanga Januari ika expire jana Saturday. Sasa leo ni Sunday tukibonga. Na sasa wase wa US kuna proposal lingine enye wako nayo enye wanataka hiyo ceasefire iendelee, sababu saa hizi ni mambo za Ramadhan na bado pia mambo za Passover, like hiyo time ikiisha sasa ndio wataweza jua kama watafanya nini. But sasa wase wa Israel already wanakubali hii proposal yenye imetoka pande za US, lakini sasa watu wa Hamas or rather watu wa huko hivyo Gaza pande ya Palestine, usikisa au mabazenga wanakataa hiyo shughuli, na reason wanakataa ni kwa sababu wanasema that Israel yenyewe kwa zile vitu yenye tuliambiana tufanye kwa ceasefire ya kwanza, kuna zingine zenye wamekuwa wakivunja, like wanakataa zifanyike. So Gaza ile mambo yenye wako nayo ni wako na wasiwasi like wakiingia kwa ceasefire ingine pia wanaona ni kama hawa watu wa Israel wataidisrespect bado. Na unajua sasa hawa watu wa Israel wanasema aje, ati sijui hii ceasefire mpya yenye imeitishwa saa hizi, hii yenye inatoka pande za US, inasema ati wase wa Hamas wa release half ya Israelites wenye wako hivyo kwa country yao, either wamegenya ama wako alive, warudishwe ile pande yao. Then sasa in case sasa within time ya ceasefire watakuwa shabonga na wakaagree vizuri na kila kitu iishe, sasa hao wengine wenye wamebaki wanaweza wakarudishwa sasa warudi kwa hivyo pande za kwao. Na unacheki sasa wasiwasi yenye hao watu wa Palestine wako nayo ni ati ama bazenga mazee wamekuwa kwa vita ingine ngori for the last kama for 70 days. Shit man, mzee unajua for 70 days hiyo ni over one year. Hebu imagine that kutoka leo mpaka saa hizi ni saa 9 mchana, like leo haijaisha, tuko half day. So imagine vita for the last for 70 days. Sasa unasikia ati time yenyewe vita ilipigwa, unajua vita kama kawaida iki happen, kama si watu tuko Thika Road, vita ikianza tunaweza jipata na huko Shamakhokho tukijaribu kutafuta mahali penye kuna peace ama penye kuna Shinyalu. Sasa time yenye vita imeisha, sasa tukirudi na huku Thika Road sasa kama kuangalia rada, bed sita yangu bado iko. Unakuja unapata mazee bed sita yako ilishalipuliwa. So saa hizi wewe hauna makazi. Kwanza hata vijana wadogo kama mimi wenye wako kwa pande za Palestine wako na bahati juu hawana hata responsibility mingi. Sasa wewe imagine wewe ni mzae uko miaka chwani, umeishi kusave kila kitu maisha yako yote, ukaweka super ama nini, alafu bana juu ya vita unakuja unapata mazee hiyo place yako imelipuliwa. Na nikikwambia ni ngori that hiyo mtaa vita inaweza loom tena, ni kwa sababu hawa watu wa Palestine wakiwa kwa mtaa yao, nimewatch story kwa hivyo Al Jazeera, sijui tena Israel na Al Jazeera, Israel na Palestine, mara tena wataki Al Jazeera waripoti. Okay, achana hiyo vita yao. Sasa ati wao wa Palestine wanasema ati wamekuwa wakisikia drones za Israel, so wako zile za gai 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 gai. Sasa hawa watu wa Israel tena watakuja wapige hizo manini, watakuja watupige airstrike tena ama itakuwa ni aje bana? Hawa watu huko hivyo mazee wako na stress ile mbaya juu unajua kama leo sasa wase wa Israel usikiza bana walicut support yote yote, like hakuna support any yenye inaingia huko hivyo pande za huko. Kama leo tukibonga, hawa wase wa Palestine walikuwa wanafaa kupatiwa vitu kama inaitwa mobile houses, lakini sasa bana hizo vitu mazee hazitoki. Sawa, tu sijui kama watabonga, kama wataipata reaching point ya kuagree ama ni vita itaendelea tu juu sasa wajua watu wakishindwa kubonga vita tu ndio inaendelea. Wanga mbaya.